Nimesema hapa kwamba tulipopata uhuru sisi ni wakulima na wafanyakazi, hakukuwa na wafanyabiashara. Sasa ujuzi wa biashara kwa Watanzania ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hili eneo limewekwa kwenye sera ili tuweze kuongeza ujuzi wa Watanzania kwenye masuala ya ujasiriamali. Unajua, ujasiriamali ni tabia fulani ambayo mtu anatengenezewa kwa kufundishwa, na ndio maana sasa hivi ukienda mashuleni tumeingiza kwenye mitaala ujasiriamali. Ujasiriamali lazima ufundishwe tangu watoto wadogo mpaka vyuo, ili kusudi kubadilisha tabia zetu sisi kama Watanzania. Unaona sisi Watanzania tulivyo, ukituweka pamoja na Wakenya ambao Wakenya wao tangu mwanzo walikuwa ni wafanyabiashara, tunakuwa tofauti sana. Ile mambo ya kukaa kama mjasiriamali, kujali vitu, kuchukua uthubutu, kujaribu vitu, kutake risk, tuseme kufanya kitu kwa kujaribu hata kama hauna uhakika kama utafanikiwa. Masuala ya time management, yote hayo yako kwenye ujasiriamali. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama hupangi muda wako, kwa sababu wewe ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara, haya ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali tumeiingiza na tumeachia ujasiriamali kuwa ni jambo ambalo mtu yeyote anaweza akafanya bila masharti yoyote. Na sasa hivi Tanzania tunakadiria tuna wajasiriamali takriban milioni 5, na katika hawa 54% ni wanawake. Kwa hivyo hili eneo ni muhimu sana, kwa sababu hili eneo tunasema hata kama sio kila mtu atafanya biashara, lakini tukiwa na tabia za kijasiriamali tutakuwa watu bora zaidi kuliko tulivyokuwa mwanzo. Hata kama umeajiriwa, unafanya kazi yako kwa ubunifu, unafanya kazi yako kwa ujasiri, unathubutu vitu ambavyo labda usingeweza kuthubutu. Kwa matokeo yake unakuwa na tija katika kitu unachokifanya. Kuna maeneo kama ya masoko, ambayo eneo la masoko ni eneo muhimu sana kwa wafanyabiashara wetu, na kwenye maeneo ya masoko mnaona serikali imefanya vitu vingi, pamoja na kuwapanga wamachinga, kutengeneza masoko rasmi, vile vile kuunganisha taarifa za masoko, masoko ya nje na masoko ya ndani, na kuhakikisha hili jambo pia linafanywa kwenye ngazi ya halmashauri. Eneo jingine ni matumizi ya ardhi. Ardhi, wakati tunatengeneza sera hii, ardhi iliyokuwa imepimwa ilikuwa chini ya 10%. Lakini sasa hivi tumeona juhudi za sekta ya ardhi kupima maeneo hata ambayo sio rasmi. Yaani hata kama vile umejenga kwenye maeneo ambayo sio rasmi, sasa hivi yanapimwa. Yanapimwa kwa nini? Kwa sababu tunataka hii nguzo ya matumizi ya ardhi imsaidie mwananchi kiuchumi, kwamba uweze kutumia ardhi yako kupata mkopo, uweze kutumia ardhi yako kuiongezea thamani, kufanya jambo lolote ambalo unataka. Na mwisho kabisa ni uwekezaji. Kwenye uwekezaji, kwenye hii nguzo ya uwekezaji tunasema kwamba kwanza kituo chetu cha uwekezaji na mikoa yote imetengeneza miongozo ya uwekezaji, kwamba mikoa ijue kwamba mwekezaji akija atakuja kuwekeza wapi. Lakini kituo cha uwekezaji kiweke mazingira mazuri ya uwekezaji kwa Watanzania ambao wanataka kuwekeza na vile vile kwa watu wa nje. Eneo jingine lilikuwa ni mitaji. Eneo la mitaji ni kwamba zamani wakati sera hii inatengenezwa, labda hata kabla ya sera hii, huduma za kifedha zilikuwa ndogo sana. Huduma za kifedha hata sasa kwa Tanzania, Watanzania ambao wanashiriki kwenye sekta ya fedha rasmi hawafiki 20%. Kwa hivyo mabenki pia yalikuwa machache, lakini kukaanzishwa liberalization of bank, yani mabenki ya uhuru wa kufungua benki, ambayo hii sera ya uhuru wa kufungua benki imeleta benki zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Sasa hivi tunazungumzia benki mpaka 54, 55. Lakini kuna benki zile za jamii, community banks, pia na zenyewe zilianzishwa kwa wingi. Na eneo hili bado linaendelea kufanyiwa kazi sana, kwa sababu fedha ni msingi mkubwa sana wa kuleta uchumi wa mtu yoyote yule. Na kwa hivyo lazima sekta hii ikae vizuri ili watu waweze kushiriki vizuri katika shughuli za kiuchumi.